Kuna hii interview ya MC Pilipili ambayo watu wana iposti sana kwenye mitandao ya kijamii. Inamuonesha MC Pilipili alikuwa akizungumza kwamba watu maarufu ni watu ambao ni kama wana tabia ya kutoonesha maisha yao halisi mitandaoni pale ambapo wanakuwa wanapitia maumivu, magonjwa, hali mbaya, stress, depression, hawazionyeshi hizo kwenye mitandao ya kijamii, bali wao wanaonesha furaha, amani, mabata kama yote na nini, lakini hawaoneshi upande wa pili yale maisha halisi watu wanaokuwa wanayapitia. MC Pilipili anasema mwaka huu ndo mwaka ambao ameanza kuwa sawa, lakini miaka zilizopita alikuwa hayupo sawa. Alikuwa anapitia depression, alikuwa anapitia stress na alikuwa anashinda sana makaburini, kwenye kaburi la baba yake na mama yake. Anaweza akaenda pale akaomba, akakaa pale muda mwingi sana, lakini hayo alikuwa hayaoneshi kwenye mitandao na watu walikuwa hawajui anachokipitia. Sasa watu wanaposti sana hii na kuonesha kwamba kila ambacho watu wanasema kwamba jamaa kafa kwa pressure, kwa stress na depression, inawezekana ikawa ni kweli. Tumsikilize hapa akizungumza kwa ufupi. Tumsikilize hapa.
Wetu Tanzania, sisi umaarufu wetu Tanzania umetuzuia watu maarufu kuonyesha hisia zetu.
Hisia.
Kwa hivyo mimi muda mwingi ambao nilikuwa na posti niko sawa, nilikuwa siko sawa. Yani mimi nimeanza kuwa sawa mwaka huu mwanzoni. Yani ndo nimeanza kuwa sawa. Nimeanza sasa kufeel comedy, nimeanza kufeel kwenye mitandao, kufeel kwamba mimi ni famous, kufeel, kuthink kwamba bwana mimi ni mtu fulani, kufikiria na natakiwa niingie hivi, lakini brother mimi nilikuwa yani hata nisipochana nywele, hata nisipofanya nini, yani mimi Dodoma kule nilikuwa naenda tu makaburini, umeona, yani naweza nikaenda nikakaa hapo kwenye, sababu unajua kaburi la mamangu na babangu tumeyaweka hapo na mama mdogo, naweza nikaenda nikakaa hapo yani ikawa tena sio sehemu ninayoogopa.
Ulizimika kitambo.
Yani zamani nilikuwa naogopa sana makaburini. Sasa mimi napita tu hapo hata saa 12, hata mimi on my birthday nilienda makaburini saa 1. Yani simama pale na nilie vuta fanya maombi na nini na nini nikaondoka.
Lakini huku nijibu swali langu, are you okay?
So niko okay.
You okay?
Yeah, yani currently mwaka huu very okay.
You okay?
Lakini
Kwa hiyo confidently unaweza kusema kabisa mtu asiwe na wasiwasi kukuhusu.
kuanzia mwaka jana yani kabisa.
Uko sawa. Nasisitiza.
Yani uko sawa kaka bana. Sisi.
So hicho ndicho ambacho MC Pilipili aliweza kukiongea kwenye moja ya interview ambazo alizifanya mwaka huu, na akawa ameeleza hicho ambacho amekieleza.